Ally Bakari hapa sisi tunasema, je, ni kiongozi wa timu asajili ama kocha asajili? Hapo nakuongezea kidogo tu kwamba kwa mfano kama timu ina kocha imemtimua nani, usajili unaenda wapi hapo? Wakati huo huo weka kitu cha umaskini katika vilabu vyetu. Je, hawana uwezo wa kuajiri technical director kuweza kusaidia katika usajili? Sio kama nimeelekea katika pointi yangu, nimepingwa, lakini nimejaribu kuitetea, labda mashabiki wanaweza wakawa upande wangu.
Asante sana Filipo Cyprian. Nimefurahi unatafuta utetezi. Mimi na mwenzangu Gideon Mkude kiukweli kabisa tumeamkia eneo la Mwananchi na pembezoni kabisa mwa ofisi ya Mwananchi Communication, unaweza kaona ile kule ni ambako gazeti la Mwanaspoti ndiko linatokea hapo, na gazeti la Mwananchi na gazeti la The Citizen linatokea maeneo hayo, sio mbali sana na ofisi yetu ya Azam TV. Na hapa kuna stendi hapa ya daladala, na kinachoendelea hapa ni harakati za watu kuchukua usafiri kwenda katika sehemu ambazo wanaweza wakatafuta riziki. Bila shaka unaweza ukaona wananchi wakiendelea na harakati hizo, makondakta wakiwaita abiria kwa ajili ya kuingia katika usafiri pembezoni mwa barabara ya Mandela, ama unaweza kusema Mandela Road. Kwa hivyo pembezoni huku kwa upande wa pili kuna kijiwe cha magazeti, na hiko ndicho ambacho kimetuleta. Unatafuta utetezi Filipo kuhusiana na mjadala wako wa kwamba nani asajili, kocha au uongozi? Na je, kuhusiana na masuala ya kipato yanahusika katika masuala ya usajili? Tutazungumza hapa na ndugu zetu ambao kweli wamejitokeza kwa kiwango kikubwa wakiyachungulia magazeti. Kwanza tuone kitu ambacho wanakichungulia hapa ni kitu gani? Na sisi kimetuleta haswa magazeti ya michezo. Kuna gazeti la Wananchi, hilo hapo unaweza kaliona ambalo linasema Yanga ya koki bunduki CAF yageuzia mauaji kwa Waangola, kocha Folz kuimaliza mechi fasta ugenini. Kuimaliza mechi. Gazeti hili la yes, bila shaka lilikuwa ni la tarehe 19. Haya, gazeti la Wananchi anasema hebu oneni wenyewe, bao la Pacome ni sawa na alilofunga Lionel Messi. Filipo Cyprian ulilisoma hili gazeti hapo studio, akasema Andabwile, lakini wao wameandika Andambwile ni mtu, mtu na nusu. Pembeni Kushabalala ndiye mwenyeji zaidi Angola. Haya, na hili ni gazeti la lini? Hili gazeti la 20, tarehe 20 mpaka 23. Haya, Mwanaspoti wanasema huku ndo zao. Hii inahusu habari kuhusiana na Simba Sports ambao leo hii wapo kule Botswana kucheza na Gaborone United. Lakini Azizi Dube waibeba Yanga Sports Club ni miongoni mwa habari ambazo zipo katika gazeti la Mwanaspoti. Sasa twende kwa wenyewe wenye mpira wao hapa tuzungumze nao. Si tuanze. Nani yupo tayari kwanza?
Tupo wananchi wenyewe originali hapa.
Wewe mwananchi.
Mwananchi. Yaani na raha zote mwananchi.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Eli Banda toka wilaya Mbarali, sasa naishi Dar es Salaam kwa mtaa.
Unatokea wapi?
Natoka wilaya Mbarali, sasa niko Dar es Salaam.
Mbarali ni Mbeya.
Mbeya kabisa.
Umekuja lini hapa Dar es Salaam?
Hapa na miaka kama 4 hivi.
Kwa hivyo unaishi hapa.
Naishi Dar.
Una furaha na ushindi wa jana.
Na furaha zote, na sio furaha hii ya jana. Juzi tu nimetoka kumzika mtu, kwa hiyo jana nimemzika mwingine.
Haya, sawa. Bwana, katika masuala ya usajili, kipindi cha usajili, unajua tumetoka katika usajili, ligi ndio imeanza hivi karibuni na mambo mengine. Unafikiri kwenye swala la usajili katika timu linatakiwa lifanywe na uongozi au na kocha?
Usajili natakiwa afanye kocha, au sio bwana? Pamoja na viongozi wenyewe. Kama unakuja unakuta wachezaji, na ndio haya masuala unaokuta upande wa pili kwa watani. Kwa sababu unakuta wachezaji, unaletewa wachezaji, alafu wale wachezaji wanakuja kuonekana sio mfumo wa ndani na wewe. Na ndio maana hii klabu tukikutana nayo sisi tunapasua tu.
Kwani timu yenu yenyewe nani amesajili?
Timu yetu sisi ina viongozi vijana. Tunajadiliana, tunasajili kwa pamoja. Au sio bwana? Ndio maana hatuna tatizo sisi. Kama unavyoona klabu ya Yanga sasa hizi ukiingia vibaya, sisi tunakata kidevu, tunaangalia maisha mengine.
Kwa hivyo wewe kwa kauli moja, nani afanye usajili?
Usajili klabu ya Yanga usajili inatakiwa afanye kocha. Sio kama klabu zingine ambazo wanakuja kocha anakuja anakuta wachezaji. Wachezaji ambao anawakuta kocha pale ndio wachezaji unaokuta wewe, mtu kavaa jezi haeleweki. Leo bwana kuna kocha upande wa pili tunamsikia anataka kuondoka. Kwa hiyo safari inaweza ikaanzia huko huko, arudi tena.
Sawa, hebu ngoja kwa shabiki wa Simba, hebu aje kwanza.
Huwezi kuwakuta hapa.
Hamna?
Hapa kuna mamamba.
Hebu sogea hapa, sogea hapa, sogea.
Hapa kuna mamamba. Hawezi
Sogea. Eh bwana, mambo vipi? Geukia huko kwanza ukoone nyumbani.
Poa poa.
Mambo vipi?
Poa poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Juvent Johannes Elizeus.
Umeguswa na jamaa hapa alipokuwa anazungumza. Wewe ni shabiki wa Simba?
Ndio, tena kindaki ndaki.
Swali ni kwamba je, unafikiri katika uongozi wa timu nani anatakiwa afanye usajili? Viongozi au kocha?
Ni viongozi, sio kocha.
Sio kocha.
Maana kocha anakuja anakuta wachezaji. Anakuta wachezaji ila ni viongozi wanatakiwa wafanye usajili.
Sasa kocha akikutana na wachezaji ambao hawaendani na mifumo yake, sinaweza ikawa shida ndugu yangu.
Ya, hii inakuwa shida ndio. Inakuwa shida.
Sasa inatakiwa asajili yeye sasa.
Alafu kocha aweze akawa ndani na ndilie kwa sababu kocha anapanga mfumo na kikosi chake ambacho anachagua kwamba atacheza huyu, atacheza huyu, atacheza huyu. Lazima kwenye
Yaani umezungumza ya kwamba usajili anatakiwa afanye uongozi, si ndio?
ndio.
Sasa kocha akija akikutana na wachezaji ambao hawaendani na mifumo yake, sinaweza ikawa shida kidogo.
Kwani pale Yanga usajili anafanya nani? Muulize yule.
Yule kasema uongozi na wachezaji na kocha.
Kwani kocha sikasajiliwa na yeye, si mpya huyu sasa hivi?
Kwani nyinyi timu yenu nani amesajili?
Awamu hii bwana, inavyosemekana usajili kafanya kocha, sio Mangungu hata ya geni.
Hilo jambo wewe kwako unalichukuliaje?
Vizuri kwanza kikosi kibaya.
Hatusemi kwamba kibashi, tunazungumza kwenye swala la usajili.
Kwa swala la usajili bwana kafanya kocha.
Umeridhika kwa jambo hilo, si ndio?
Yaani nimeridhika kwa kweli. Kwa sababu kapewa mechi tatu tu.
Sawa, hebu shabiki mwingine ambaye anaweza kuzungumza vizuri pia.
Simba mwandishi wa habari
Shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba?
kama kawaida, mashabiki wa Yanga hili
Wewe unaungana na huyu bwana kwa hiyo sio?
Hapa nipo hapa.
ongea na
Nipo hapa.
Eh bwana, mambo vipi?
mkurugenzi wetu wa magazeti
Wewe unaitwa nani?
Poa poa. Naitwa Amini mwenyewe.
Kwenye swala la usajili, wewe unafikiri nani asimamie? Ni uongozi au kocha?
Yaani kwa tamaduni zetu kama za yaani tamaduni zetu sisi Tanzania.
Tamaduni za kina nani sasa? Wa Tanzania ama ni?
Yaani kocha huwaga asajiliki timu. Yaani mifumo yetu yote hapa, umeona hapa kama hapa Bongo hapa. Simba na Yanga, yaani ndo timu za hapa kwetu zinazoona. Yaani kocha huwa asajili timu. Yaani kocha siku zote huwa anakuja kwa sababu makocha wetu si hawakai hapa. Kama unamuona Fadu anaondoka yule. Ndo kapewa timu yule asajili. Yaani safari Simba wamempa Fadu asajili timu, anaondoka. Mechi moja tu kacheza anaondoka. So umeona hapo sasa kocha anayokuja sasa hiyo timu kasajili kocha mwenzie. Wewe unavyoona anaendesha vipi?
Kwa hivyo kwa mazingira hayo anatakiwa asajili nani?
Uongozi ndio unakuwa usajili timu. Yaani kwa mahitaji wanaona wenyewe uongozi. Unaona kama Yanga pale, kocha kaja yule pale kakuta kikosi, engineer mwenyewe anaenda anachukua mtu analeta.
Sasa una uhakika gani kwa
Anachukua mtu analeta. Hata akiondoka kesho, yule kocha Folz akiondoka kesho anaitwa mtu kocha mwingine anafundisha mpira.
kwenye swala la kipato kwa timu, kwa sababu usajili unatakiwa usimamiwe na watu ambao ni wataalamu wa kujua wachezaji wazuri, kufanya scouting nzuri. Sasa kwa timu ambazo hazina kipato kizuri, kuwa na wataalamu wa kusimamia usajili, unafikiri wasio watakuwa na athari katika jambo hilo?
Watakuwa na athari katika jambo hilo kweli, kwa sababu si uchumi hawana. Unajua Simba na Yanga mara nyingi sana na Azamu labda wao uchumi unawasaidia, umeshanelewa. Kwa hiyo hata kama wanakuwa na maskauti wao, yani wenyewe wanaweza, yani hata bila kumshirikisha kocha. Kwa hiyo wanaangalia tu ripoti ya mwalimu inasemaje, bwana labda nahitaji kiungo mshambuliaji, nahitaji striker. Wenyewe wanaweza yani kwamba anajua anaenda sehemu fulani huyu striker anafaa, anaenda sehemu fulani huyu kiungo anafaa. Ndio maana unaona kama vile Yanga unaona wachezaji walioleta, wameenda vile Coast wamemchukua MVP yule. Umeshanelewa? Wamemleta. Umeshaona? Wameenda sijui Mali wamemchukua kiungo yule. Wamemleta. Umeshaelewa? Kwa hiyo kocha akija pale akiangalia ripoti na mahitaji ambayo amewekewa wale wachezaji anaona ni vile vile ni sahihi. Umeshaelewa? Wameenda beki pale labda beki wakati wameona wasende mbali, wameenda Singida wamemchukua yule Lasinki yule kaja pale. Kule upande wa kushoto yule Boka anaonekana majeruhi majeruhi. Wapi beki mzoefu, wakaenda pale Simba wakanyofoa, wakamchukua Shabalala wakamweka pale. Kwa hiyo pale kila kitu kimeenea. Yaani pale kocha yule wa Yanga hapati shida. Yaani Yanga mzee hata ukipewa wewe Yanga unafundisha, hata ukipewa wewe hupati shida.
Sawa. Sawa, hebu tumaliza neno moja kwa shabiki wa Simba, amalizie. Shabiki wa Simba.
kaka, mashabiki wa Simba hapa kaka wakae.
Filipo Cyprian. Filipo Cyprian, dakika moja, najua tupo nje ya muda, dakika moja. Wewe unafikiri unaitwa nani kwanza?
Katete.
Unafikiri usajili afanye uongozi au afanye kocha?
Kocha
Afanye kocha. Kwa sababu gani?
si ndo mwenye mahitaji?
Yeye ndio anayejua timu. Fafanua vizuri watu wakuelewe.
Nifafanue vipi?
Kwa nini asajili kocha?
Ndio mwenye mahitaji.
Akisajili uongozi inakuwa na shida gani?
Inategemea. Inategemea.
Kocha, hebu mpandishe sauti.
Kocha ndo anafahamu ubora wa mchezaji.
Yeye ndo anatakiwa kufanya usajili.
Ndio maana anatakiwa afanye usajili, lakini kwa kushirikiana na uongozi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven Bitu.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Sawa. Filipo Cyprian, kutokana na muda wacha nirejeshe matangazo kwako, lakini umewasikia mashabiki na wana mitazamo ya tofauti tofauti hapa. Wapo wanaosema ya kwamba usajili ufanywe na uongozi, lakini pia wapo wanaosema ya kwamba usajili ufanywe na kocha. Bila shaka umeelewa vizuri na nirejeshe matangazo kwako.
Ali kabla hujaondoka, dakika moja tu, dakika moja Ali.
Mimi na Gideon Mkude tunamaliza hivi.
Unamwona huyo mshabiki wa Yanga hapo, huyo alikuwa anazungumza mambo ya Yanga amevaa hapo, huyo huyo kulia kushoto kwako, huyo huyo. Nyuma yake kuna mshabiki kuna alikuwa na tabasamu moja, yule aliyovaa t-shirt nyeupe kule,
Bana, hebu sogea kwanza ndugu. Ehe.
Magoli gani tunapewa?
Ngoja, ngoja, ngoja. Mambo vipi?
Safi sana.
Upo vizuri?
Niko poa.
Hii mada yetu umeisikia, lakini tunazungumzia kuhusiana na
Sijasikia ndo nimefika sasa hivi.
yule pale
usajili. Katika timu unafikiri ni uongozi au kocha ndio anayetakiwa kufanya usajili?
Kocha anatakiwa apendekeze, bwana, mimi nataka mchezaji fulani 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 fulani. Alafu uongozi unamtimizia mahitaji yake.
Sawa, hebu sogea hapa, sogea ndugu yangu. Mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Niko vizuri.
Wakati jamaa wanazungumza hapo ulikuwa unatabasamu, ni kama vile ulikuwa unawaelewa sana.
Kwa sababu mambo ya mpira huyu anaongea lake na huyu anaongea lake.
Kipi kilikuwa kinakufurahisha katika mazungumzo?
Kipi kinachofurahisha? Wengine anasema usajili afanye kocha, wengine anasema usajili uongozi, wengine washirikiane. Kwa hiyo hata mimi hapo jibu sijapata vizuri bado.
Wewe msimamo wako upo?
Mimi msimamo wangu naona tufanye ushirikiano ndani ya kocha na viongozi.
keka nyuto.
Kama timu haina kocha wakati huo unafanya usajili, nyakati za usajili hazina kocha bado hajakuwepo.
Ni vizuri tu.
Akafanya nani sasa?
Wanaweza kufanya viongozi na scout, lakini akija kocha anamshirikisha, asema da, kweli usajili mliofanya huyu, lakini mimi huyu huyu na huyu na huyu na ndo namtaka. Sio kuchukuana tu twende tukacheze mpira, hiyo mimi naona hapana.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Umeridhika na usajili wa timu yako?
Analizika sana.
Kwa sababu umeshinda juzi?
Sana. Hamna, sio kushinda, nimalizika sasa hivi tumejicontrol.
Miaka yote, miaka yote Yanga.
Haya, Filipo Cyprian, bila shaka umesikia vizuri ndugu yako aliyekuwa na tabasamu, umempata vizuri.
Asante sana, bila shaka tumeona.